Okay, nataka tuzungumze na Angel, moja kati ya wasichana ambao mara ya kwanza wakati tunakumbuka alianza na audio, lakini bahati mbaya audio ilikuwa haina video. Kwa msaada wa DJ7 pamoja na Wanene Entertainment akabahatika. Sijajua ilikuwaje connection yake na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Naomba utupe story kidogo ilikuwaje.
Actually kwa jinsi ambavyo nilipata video ni tuseme bahati. Nilifanya, unakumbuka tulifanya interview mwanzoni vile nilitoa audio. Na bahati nzuri DJ7 alikubali sana mziki, alikubali mziki wangu na akaniunganisha na manager wa Wanene Entertainment ambao ni Dash. Ndio tukaongea naye akasikia mziki na akaikubali pia, akasema okay fine, tukaandaa how to make the video. Ndio hiyo michakato ya kutengeneza video, nikawapa idea yangu ambayo it was not that expensive. Nilikuwa nataka iwe creative. It's just about creativity na moves na kucheza basi. So nilikuwa nataka kufanya kitu kipya katika industry ya muziki, ndo tukaongea na Dash na we recorded the video na it was produced by Rahul, the producer ambaye aliproduce video ya No Stress, which is really nice, okay, obviously. So yeah, ndo tuseme ndo bahati. Bado sijapata management kabisa, yani bado sijaeleweka eleweka, niko 50-50, lakini ndo hivyo. It was just support. Na nashukuru sana DJ7, nashukuru sana The Base, mmetisha sana, thank you. Mungu awabariki sana. I love you guys, thank you.
Nice one. 7 ulikuwa unasema?
Ah, fresh kama Angel nadhani ameelezea inatosha, au sio? Yeah, man.
Ila 7 wasanii wote ameshindwa kuwasaidia, kama Angel Mary tu 7. Alafu ni yule ni mtoto wa kike, huyu ni mtoto wa kiume.
Wasanii wote wanakuja hapa wana video tayari.
Mimi hata sina maswali mengi.
Ah, subiri.
Angel, nataka uniambie kwa nini the whole video umeamua kucheza tu, hujatupa kitu something different? Mimi nilikuwa nategemea nitaona mwanakaka pale akikutenda, umelialia, ukafanya hivi. Kwa nini umeamua tu
Ukavua pete, ukarusha.
Kwa nini umeamua tu kucheza the whole video? Yaani umetaka tu kutuonyesha your body, unajua kucheck, unajua kucheza hivyo.
Too much aim.
Hebu tupe sababu.
Nafikiri Beyonce.
That's why, kwa sababu nilijua wengi wanategemea muziki kama, tumezoea kwamba ukiimba kitu kama hicho obviously kutakuwa na mwanaume fulani amazing, of course handsome boy anazingua after and like sitaki. Lakini sema no, wacha niwashtue kidogo, wacha nifanye kitu amazing ambao hamkuwa mnategemea. Just ambavyo Rahul alitengeneza video ni kwamba aliangalia video tofauti kama Sorry, pia aliangalia Beyonce. Yani tuliangalia video zote ambao wasanii washai kufanya kudance au inahusika tu na dancing, kwa sababu Sorry, tofauti ya Sorry na video yangu ni kwamba msanii haja dance ila kuna dancers. So tunataka kubadilisha kidogo na so yeah, kulikuwa na vipengele vidogo ilibidi angalie ili aone ni wapi ambao tutaleta creativity yetu iwe ya kwetu sasa.
Ni wakati mzuri pia wa kutuambia, maanake wakati hii ngoma, wakati mnaiplay, mnaicheza, ulikuwa na stress za kuachana, eh?
Kuachwa, kuachwa.
Sasa ulivyoacha, sijui ndugu yangu hapa akaamua kujiweka, sijui I don't know, lakini ni kitu kizuri sana, mimi nimependa.
Nani huyo?
Nimesema ndugu yangu hapa, sijasema
Ndugu yangu hajataja mtu yoyote. Yes, alo hajataja mtu.
Ah, ngoja ngoja, nataka niweke kitu sawa sawa sawa.
Subiri tumalize interview yake,
Sisi
kwa nini lakini?
subiri.
maujanja yake, afu utajielezea baadaye.
Eti una matatizo gani Seven?
Yeah. Eti, mbona kama mimi, mbona kama kaguswa?
Una matatizo gani ndugu DJ? Mbona ameanza kujihami
Tuendelee. Eti.
namna gani we DJ7? Okay, so unajua stress kila mmoja hapa, yani mimi nakwambia kuna mtu humu ndani tulikuwa tuko hoi, kila kodo akitoka huku ni amenuna, mara siku nyingine ametuvalia tinted usoni, maglass meusi, tusimuone uso kama alilala analia.
Sanalia. Macho mekundu.
Tunaye hapa kesi za hapa na pale, kila siku anatupiga tu vijembe. Eti fulani kwa mfano ukikuta message yake unafanya nini? Unajua tu hapa kuna tatizo. Na sisi watu wazima hatuwezi kumuuliza mtu maswali 200.
Emi katikati jamani hapa uliacha, alikuwa amemwacha mtu, sema kabembelezwa kakubali. Sema
Swali lako limeisha? Swali.
Eti Tunaendelea Angel, unasemaje? Ilikuwa ni straight. Are you okay now? You're good, right?
Okay, kwanza hata sikuwa nategemea anicheck. Sijui nimelibadilisha namba. Lakini haja ni check na sijampa mazingira kunicheck. So mi lengo langu tu ni kutoa hizo stress, yani kutoa hasira yote imeshatoka. Right now I'm just happy. Ndio maana nimecheza. Ndio maana hamkuona kwenye video kwamba nahuzunika au nalia au naanza ku, no, no, no. It's all good.
Angel, sasa hivi ukiambiwa ukipata management, kwa sababu umetuambia wanene wamekusaidia na nini nini, ukipata management kabisa wanataka kusaini unataka wakufanyie kitu gani? Nini unatamani management ikufanyie?
Ningependa first of all branding. Kama msanii inahitaji ubrand kwa sababu ni kitu tofauti. Si complain sana, napenda kuungana na watu, napenda kuongea sana na watu, lakini kama mziki ukifanya biashara, msanii anafaa kuwa haonekani kila sehemu. Uwe na transport ya kwako, uwe na usafiri, uwe yani usionekane kila sehemu. Sasa tatizo hapo bado sijafika kiwango hicho, so sometimes watu wanaweza kuniona labda kwenye daladala au ni after watu wanashangaa, "Hey, Angel, si tulikuwa." Sasa sio vizuri kwa sababu ukipanda stage watu wameshakuzoea na kwa biashara sio vizuri. So ningependa labda wanisaidie kwenye mazingira ya usanii, wanifikishe katika mazingira haya kabisa ya usanii, branding, it's all about branding.
Sawa.
Ba meneja.
Meneja.
Ba meneja.
Tuendelee bana, tumalize interview tuondoke.
Ah, that's the main. Oh.
Ania. Tuendelee.
Nataka uambie mashabiki zako kutoka mtaani sasa hivi ambao wanakutazama kupitia kwenye The Beza ITV Super Brand, unawaambiaje sasa kuhusiana na muziki wako na all thing? And shout out to DVJ7 kwa sababu yeye ni baba msaada, alijitoa kwa 100%.
Kwa asilimia zote.
Inabidi uwe na moyo wa ujasiri na inabidi upige kazi kama nobody's business. Yani inabidi ukae chini utulie na mziki na uwe na hasira sana. Pamoja na hiyo pia inategemea pia na bahati ambayo utapata, honestly, kwa sababu mziki it's unpredictable. Kwa mfano, kwangu mimi naweza kuzungumza tu kwa nafasi yangu kwamba honestly kwangu mimi hadi kufika hapa ni Mungu tu, pamoja na kujitahidi, pamoja na kutokukata tamaa, kwa sababu tatizo ni ukiwa Bongo Star Search au ukitoka Bongo Star Search upo hapa, yani unaonekana star nini, wakati ulitoka ukiwa chini. Sasa baadaye watu wanategemea umaintain uwe star, lakini tatizo ni maisha ya watu wengi ambao wanashiriki Bongo Star Search walianza wakiwa chini. Sasa tukimaliza Bongo Star Search hapo unarudi chini, kupanda juu tena inakuwa shida. Kwa hivyo wengi wanakosa, wanakata tamaa. Hiyo ndio inasababisha wengine waache mziki kabisa. Lakini ningependa kuwapa moyo sana washika wote, watu wote ambao wanafanya mziki. Yeah, mwanzoni lazima iwe ngumu, na wewe mwenyewe ndio inabidi yani wewe ndio convince watu waje wakusupport. So never give up, fanya kazi, piga kazi. Kama unapenda mziki, you will never give up. Just don't give up. Utafika tu.
Haya.
Wasanii
Jamani, tupo hapa kwa ajili ya kusaidia watu, si ndio jamani?
Subiri, sijamaliza. Kuna issue ya wasafi.com, kuuza nyimbo wasafi.com na kwingine kwingine kokote kote. Je, una plani za kuweka nyimbo zako ziuzwe Wasafi ama Mkito au kokote kule ambako wanashughulika na kuuza nyimbo za wasanii?
Hiyo ni swala lingine ambalo ni la kufikiria sana kwa upana. I think ni management ndo wataniambia ni kipi ambacho nitaenda, ni wapi ambao nitatumia. Lakini all in all zote nazikubali sana kwa sababu zinawapa wasanii fursa ya kupata mtaji kutokana na sanaa yao. So nazikubali zote. Kwangu mimi sichagui kwa kweli, na napenda mziki ambao unahusika na wasanii tofauti, kwa sababu kila msanii ana flavor yake. Kwa hivyo ningependa kuungana na wasanii wengine. Nipo free sana. Just get me on Insta, just DM me Insta, au nipate, or you can send an email angelmarykato@gmail.com. Kwa hivyo unaweza kanitafuta kwa nafasi hizo zote. So nipo tayari kufanya kazi na wasanii wa aina yoyote, hamna shida. I'm flexible, tutafanya kazi vizuri.
Missa, Missa. Yo, they been asking, NJ, where you at, girl?
Me there, mono tiga me fire see a quench so me do it. Big things are going fire upon the place. Black.